Unamwambia ingie kwa mlango wa mabati na mlango wa virara imefanywa na mita, tunamwambia niingie hapo. Sawa. Wamedharau ule mlango. Na wao wana milango mingi. Hii milango mingi ni hivi. Wewe uko kanisani, kesho uko kwa mganga. Yaani wana milango ya kutegemea milango mingi moja. Milango ni shida. Mlango wa umbea. Milango yake ni mingi. Ndio amekataa huu mlango huwa uzima. Hawakuingia kwa sababu waliona bado muda huko. By the way, hata sasa hivi tunaona muda huko. Sahihi. Tunaona bado ule muda huko. Tunao sisi sahihi, hata sasa hapa tunaona muda huko. Na hata kule ujana mzuri. Hata anasema Yesu anakuja. Hata mababu zetu ilikuwa hivyo. Mapasta wameenda wamekufa. Wengine hata wanaanza kupatia Lena. Pastor fulani alikuwa ametusimulia hivyo akaenda. Sijui fulani wakasema hivyo akaenda. Hata wewe utaenda. Yesu anarudi. Tutuambia nini Yesu anarudi? Lakini wamesahau kuwa Yesu akija, wale watu waliokufa wamelala kwa wafu ndio watafufuka wa kwanza. Lakini umelala aje? Je, umelala kwa wafu ama umekufa? Unajua kuna vitu viwili hapo, tuangalie vizuri. Kuna kukufa na kulala. So tunaambiwa wale watu wamelala. So tunapumzika, yani kama tunapumzika tu. Tunapumzika. So yule amelala kwa by the way, ukiangalia watu wamelala, wale watu wamekufa, ukiangalia zile sura zao sometimes unajua huyu jamaa ameona kwenye anaenda, amestruggle hata sura amekunja kabisa sometimes. Na wengine unaona wanasmile. Kwa wengine wanasema ya Mungu, penye hata anasema analala. Lakini wengine hata wanaulizana, hata mimi niende kuangalia jamani, ile sura amekunja, meno ametoa, macho ametoa hivi. Ameona kwenye anaenda. Anakataa, anaambiwa no no no, hakuna muda, ni chongo. Watu nakula ujana. Sasa nimefika. Njoo. Mimi huko chini kule bado umeacha nje, twende utaenda. So wengine wanakuwa tu wanasema lakini wanalala. Hata mwingine anaweza kukuondoa siku. Anaweza kupiga story hiyo siku anaenda. Anaweza kupiga story. Hiyo siku mnaambia wewe fulani amekuwa tu. Kumbe anakutuma ndio kuchukulia mbali. Ukija amesmile anakulia. Oh fulani. Utamuona. Wanaenda hivyo wengine. Anakutoa. Siku hiyo anakuwa analala kwa sababu ameona. Unajua anaona. Anaonyeshwa kesho yake. So tuzingatie. Tufe kifo cha amani, kifo cha kusmile, ili watu wasione shida wakati hata wengine wanalia kwa sababu wameona venye wamekaa na wanaongezea zile chorus zile. Na mimi nikienda unanipata zile inakuwa ni chorus. Na baadaye umeshachunguza kuwa wale watu wamelala vizuri na wamesmile, watu wanalia sana. Lakini wale walitoa macho hawaliliwe sana. Kwa sababu watu wanajihoji. Wameshtuka. Unajua kuna watu wanashangaa. So wameshtuka, wamepata ule mshangao, wanaanza kujihoji. Anajihoji naye. Lakini yule aliyesmile, watu wanalia sana, hata wengine wanashika kofi, wanataka kuweka kichwa hapo. Wanataka kumshika sura hapa ndani. Lakini hebu shika yule mtu wa macho. We, Huyu hata wengine unaona wanaangalia kwa mbali. Unaona wengine umeshaona wengine wakitembea, ameshaambiwa venye amekaa. Unaona mwingine hata chunguza tu wakati wanaangalia. Anapita kama gari ya angalia sasa, sio unashangaa kwa huyu amejazia tu line. Angalia sasa, hakuangalia sura. Kwa sababu umeshaambiwa na wenzake amekaa mbali, so inabidi tu escort. Hawezi kama unamuona tunaangalia kwa mbali. Hiyo ndio. So kwa hiyo tafakari hapo, tunamalizia. Shida sio ukubwa wa safina, wa mlango. Shida ni kiburi cha mwanadamu kataa kuingia katika ule mlango. Shida si mlango, kiburi chetu. So kumalizia, nashindwa kumalizia hii kitabu. So mimi nashukuru kwa tumejifunza mambo mengi kupitia huo ule mlango. Mungu akisema, Mungu anatuma wajumbe wake wengi sana. Hata Tom anakuja hapa, Tom anakuja hapa anahubiri sana. Yule Noah. Noah ni wengi sana wanaotuhubiria. Pastor Manani, Mama Kimemia anahubiri hapa. Noah huyo. Kuna yule mama anahubiri hapa, anapiga kelele. Noah. Lakini sisi bado hatuko, hatusikie. So Mungu anatumia watu kusolve problem. Lakini mtu anakuja kukuhubiria hapa, akimaliza toka hapo kwa mlango hata amekawia. Mimi hata nilikuwa nataka kwenda kusoma soma hivi, lakini nilikuwa sijavaa. Mimi hata kuna pilau pale itapoa. Mimi ni beach. Nimetayarisha, nilikuwa nataka kwenda beach. Hata yule mtu wangu ameshafika kule amekasirikia. Kumbe huyo mtu utaenda naye. Utaenda peke yako. Yaani unaona mhubiri anahubiri hapo, huyo ametoka. Kumbe kuna mtu wake amesha SMS. Hizo simu za unaangalia. Mimi niko hapa kunaitwaje? Hapa Kimkazi naelekea Shela. Watu wengine nasikia siku naita Shelaize. So naelekea Shela. So uko wapi? Unasikia tone? Unasikia tone? Uko wapi? Na sorry. Na ole wako tegemea binadamu. Yaani anatoka amemwacha Mungu anatoka. So tuache. Ndio hivi vitu vyetu viko hivi kwenye mioyo. Lakini usifiche. Kila siku unapokuja hapa unahesabu hiyo wakati. Na hata siku iliyopita pita jana. Kwa sababu nimesoma kitabu kingine. 666 yule mwenye ulimwengu huu kuna wakati ataachiliwa. Bila ukumbuka kuna kitabu moja. Hata hizi nguo mnavaa kuna wako uonyeshe symbol ya 666. Na ndio huu ulimwengu unaenda. Ndio maana wanapunguza. Unajua ukiangalia sana sana, by the way, tutashukuru watu wa kushukuru hili taifa. By the way, Israel. Israel ukiangalia kuna sehemu zingine Dubai kuna makanisa hizi za Waislamu, kuna makanisa hawaruhusu. Iran kuna kanisa kweli. Kenya tumejazana kidogo hapo. Wao wanapanua tu wanapanua, lakini nyinyi wewe no. Wacha niseme kitu. Mtu against Israel. Israel ni barikiwa kama pale.
Lakini mtu mmoja anapiga mataifa kadhaa waliomzunguka, anapiga Palestina, Lebanon, Iraq, wote anawacharaza kwa wacharaza, na ni kamungu tu kamoja ambayo ni huyu Yakobo amebarikiwa na jina ameitwa Israeli. Ni Yakobo na huyu aitwa Mbarikiwa, si unaona Israeli? So inaonyesha kumbe na huyu Israeli na ameweka. Tafuta mtu mwenye ana uwezo, hata wakuzunguke hivi, una uwezo. So mimi nasema sana, tuiombee Israeli na tushike Israeli, kwa sababu nafikiri Tony, kuna nafikiri hiyo ikisha kujengwa, kuna huo muda umefikia hiyo kanisa temple, kuna temple Israel ndio wataka kuijenga na I think ni Gaza wanawapiga wale, kuna nini wanataka kuijenga kwa sababu imeporomoka ya pili na hiyo lazima waijenge, lazima ikue, na iko kwa Biblia. Na hizi zote vitu zinaendelea zote ziko kwa Biblia. Lebanon, wapi wapi wapi, Israeli anapiga, ziko kwa hii Biblia, ziko hapa. So tumwombee. So
Mimi nafikiri nimemaliza, lakini tu kabla sijamaliza, nilikuwa naomba kumbuka, ndugu, mlango uko wazi na sasa hivi. Jina lake ni Yesu Kristo, na huu ndio mlango, sio dini, sio matendo mema, sio ukoo, ni mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. So ni Tom, nakuomba kama utaratibu wenye tunauona wa kanisa, kwa sababu sisi tunautaka huu mlango ukujie kwa huu mlango. Ningemuomba tu Tom uje, tamatisha maombi, kama kanisa itasimama, tutakuja mbele sote then tuombee, kwa sababu tulikuwa tunakataa huu mlango, lakini huu mlango unatuhitaji na tunahitaji tuingie kwa huu mlango, na Mungu anatuhitaji. So Tom, kuja mbele tumalizie kipindi kilichobaki. Malizie.
Bwana asifiwe. Nashukuru kuwa hapa tena. Namshukuru mhubiri, amesema jambo ambalo la maana. Ukifungua kitabu cha Warumi, si kitabu kikubwa sana, lakini kuna sehemu kama 8 inazungumzia kwamba tuombee taifa la Israeli. Amen. Sisi Wakristo hatujui alama za hatari kuliko wenzetu ambao ni wajomba, wanajua sana alama za hatari. Sisi hatujui, maana we are so ignorant. Amen. Chochote kinafanyika ulimwenguni sasa imetabiriwa mbali. Ni vizuri tukijua, tukiwa na tahadhari pia. Amen. Ukimkaribisha mtu ambaye hakutakaswa na Mungu, Hata wewe pia unapata ile najisi, utaki unataka. Amen. Biblia inasema kwamba tutembee nao, lakini tusifanye mambo yao. Amen. Tufanye ya kwetu. Sisi tuna mila zetu, sio zao. Wakati anampiga Mkristo anataka wewe umsupport. Wakati wewe unampiga ndugu yake, yeye anachanganya ndugu yake anakupiga wewe. Mpaka uwe na akili. Amen. Nataka tuamke na tuombe. Tuombe tu, alafu tuende nyumbani.
Toke hapa.
Tunaomba tuje sote hapa kanisani, tushikane mikono kama familia, tuombe. Kama kuna kati yetu mmoja ana mwenzake nyumbani, ama dada ama ndugu ambaye hajisikii vizuri ama anahitaji watu za kuliombea pamoja, atainua mkono kama kwenye duara, tutamweka huyo ndugu yake, dada yake, rafiki yake mikono ya Mungu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunafanya hivi kama ishara ya unity sisi, ili nilicho nacho kichukuliwe na mwingine pia.